Nyoka nyekundu, achilia watu hawa. Achilia.
Peleka peleka mimi na mama ya mtoto. Mimi na mama ya mtoto.
Dada huyu alikuwa akitumiwa na wachawi. Tazama na uone ambavyo kulivyoenda na Apostle Dr. Jonas the Great.
Unaweza kuwa unaimba wimbo tu. Thank you Jesus, hallelujah. Thank you Father. Damu ya Yesu.
Yote mtoto alikuwa
Funguka kwa jina la Yesu. Fungua mtoto. Madhabahu, maagano ya kuzimu, maagano ya baharini, maagano ya kwenye maji. Jamaa, in Jesus name. Toa, wacha kutumia sauti yake tena. Hautatumia sauti yake tena. Hautatumia sauti yake tena. Nimekufunga kwenye nchi kavu. Nimekufunga kwenye anga ya juu. Nimekufunga baharini. Kuzimu nimekufunga. Hautatumia sauti yake tena. Umemchokesha. Umemchokesha. Hautatumia sauti yake tena. Hautatumia sauti yake tena. Na maana umemtesa, nami nakutesa. Nami nakutesa. Nami nakutesa. Mahali ulipoteseka uende kuzimu. Uteseke ukienda kuzimu. Ingia kwa hewa uende. Ingia kwa hewa uende. Ingia kwa hewa uende. Toka kwa mwili. Toka kwa mwili. Hautumii sauti yake tena. Hautatumia sauti yake tena. Unataka damu, damu, damu.
yake.
Out in Jesus name. Out in the name of Jesus.
Sasa
Toka uende. Achilia mwili, achilia roho, achilia nafsi, uende. Achilia mwili.
Hatutatuma Dennis, hatutatuma Dennis. Dennis hawataenda pamoja na Johnny. Johnny atakuwa akimkemea mbali.
Nakata hiyo network katika jina la Yesu. Ninakata hiyo network. Nakata hiyo network. Nakata hiyo network. Hiyo network yako naikata. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Tondoka ukienda. Tondoka ukienda. Roho ya kifo toka uende. Toka uende. Toka ndani yake. Nakata hiyo network. Roho ya kifo toka uende. Achilia mwili wake hapa. Achilia roho yake hapa. Achilia nafsi yake hapa. Enda kuzimu na usiwahi rudi tena. Jesus name. Simama, simama. Simama. Narejesha akili zako kwa jina la Yesu. Akili zako nazitoa mahali zimefunikwa. Sikurudie in the name of Jesus. Anayetumia akili zako namuua mahali alipo, na kurejeshia akili zako. Na kurejeshia akili zako in the name of Jesus. Na kuanzia leo huwe mwanadamu. Huwe mwanadamu. Huwe mwanadamu. Hautatumika tena. Hautatumiwa na wachawi, hautatumiwa tena na shetani. Na kuweka huru in Jesus name. Niangalie. Niangalie. Sema Bwana Yesu. Panguse, panguse hiyo mafuta.
Sio mafuta. Unajua wachawi wanaweza wakachukua akili yako, tukaomba tukifikiri tuko na mwanadamu, kumbe tuko na mambaki ndio imesalia hapa. Sasa huyu akili zake zinatumika na mchawi kule, alafu anatumia sauti yake. Alafu akitumia sauti yake hivi unakuta ya kwamba hatuna mtu, tunafikiri ni mwanadamu. Unakuta mchawi anachukua sauti yake. Amen. Alafu akichukua sauti yake, wewe unaanza kukemea ukifikiri uko na mwanadamu, kumbe ni mambaki uko nayo, umebaki na mambaki hapa kanisani. Amen. Unaweza ukafanya kazi mingi sana. Sauti, akili zako zimetumika, zilikuwa zimeenda. Kwa maana nikasema akili zake sirudi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Mwanadamu akiondolewa akili anabaki kitu kiko na miguu miwili, lakini sio mtu. Kinabaki kitu kingine. Sasa kuna mtu alikuwa anatumia akili zako kwa unganga. Alafu anasema Dennis, Dennis ni nani? Umjui? Kuna Dennis, alafu sauti yake imetumika mpaka hakuna. Kuja hapa. Unagundua ya kwamba sauti yake imetumika mpaka hakuna. Sasa kuja nimekurudisha kazi. Huyu mtoto shetani amemtumia tangu lini?
Alikuwa anakuja revivals from Monday
Revival from Monday to Friday ikakuwaje?
Friday. Wednesday akakuja kwa nyumba akaniambia Maggie,
Hata nani?
akakuja akaniambia Maggie, nimekuwa nikiota ndoto mbaya.
Nimekuwa nikiota ndoto mbaya.
Kuna sister in law Illuminati amemtesa hii.
Illuminati.
Anasema Janet ampeleka Illuminati, anatumia pete kumremote.
Anasema aje?
Janet huyo Illuminati
Huyo Illuminati anatumia pete kumremote mtoto huyo.
kumremote mtoto huyu.
Alafu
Alikuwa amempenda sana, alikuwa anaishi naye nyumbani, anamnunulia manguo, anaamka anatoa hizo manguo, anasema Maggie, hizi nguo ni mbaya, hizi ziko na Illuminati, toa hapa. Jana huyo Dennis amemtaja, alikuja in the form of a small boy.
Alikuja in a form of a small boy.
A small boy. Yeye akashuka chini, akasema hapana. Mzee kwanza ndiye alikuwa anashuka chini, akafika kwa stairs akasema hiyo roho yangu imekataa, huyo si mtu, huyo ni pepo. Akarudi akamwambia Truvena, shuka na ukiona kitu kemea. Ndio sasa akarudi akaniambia Maggie, mwenye nimeona ni Dennis, lakini ako mtoto mdogo.
Ni Dennis lakini ako katoto kadogo.
Lakini ni mzee, ni mtu mkubwa.
Lakini ni mzee kabisa.
Na huyo Janet anapindukanga kuwa paka ya white. Kuna siku tumetoka kanisa kufungua nyumba, paka ya white inatoka kwa nyumba. Tukakemea, tukaambia kama kuna kitu umeacha kwa nyumba, toka na mapepo yako. Sasa kutoka hiyo siku tunakula, tukimaliza anasema Maggie, anaanza sasa kuropoka. Mimi sikuwa nakula, mimi nilikuwa nakula nyama ya Sam, brother yangu mwenye Janet alitoa kafara. Mimi nilikuwa nakula nyama huko, mlikuwa mnakula na pepo. Ametusumbua hadi ndio tulikuwa tunakupigia simu, ndio huyu sasa. Ametusumbua tulalangi. Sasa kazi ndio hiyo.
Leo mtalala kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema leo watalala vizuri katika jina la Yesu. Wajua walinipigia simu nikiwa town, nikasikia ile sauti ilikuwa kwa hiyo nyumba pale la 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 la. Nikajua huyu amechukuliwa na wachawi, na wachawi wanatumia sauti yake. Hawatatumia sauti yako tena. Amen. Hawatumii tena. Wamekuumiza, wamechoko.
Tumbo yake inataka damu.
Mungu alinifunza hivi leo. Leo Mungu amenifunza. Kuna nyoka iko ndani. Si chupa hiyo anaiona, ni nyoka.
Sema kuna
Na nyoka kasi hiyo nyoka ni kukunywa, lakini nimeona nimeiponda kichwa.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ndani hakuna chupa. Hakuna chupa tena ndani. Amen. Hakuna chupa ya nyoka, hakuna chupa ya damu, hakuna chupa ya maji, hakuna chupa ya hiyo mchawi, hakuna chupa tena ya Ilumamiti sijui. Hakuna ukage ndundi sio kita watu. Illuminati. Hakuna chupa ya Illuminati, hakuna chupa ya Freemason, hakuna chupa yule mganga, hautatumika tena.